Unaangalia Juu Media.
Kwa nini tunayazungumza sana malezi? Ni kwa sababu malezi ndio yanayofanya kuwa na raia wema. Leo katika jamii zetu tuna mambo ambayo si mazuri, lakini ukitizama chanzo chake ni malezi hayakuwa mazuri. Ukimkuta kijana leo anatumia madawa ya kulevya, ukimkuta kijana shughuli zake ni wizi, anatizama kuna nini kiko hivi achukue. Ukiwakuta vijana walevi, chanzo chake ni malezi. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunawasimamia vijana wetu katika malezi yaliyokuwa mema, malezi ya dini yetu. Na malezi yanaanza katika ngazi ya familia. Familia moja ikiongoka, maana yake jamii itaongoka na maana yake nchi itaongoka. Kwa hivyo leo tuna changamoto, kuna udhalilishaji, kuna wizi, kuna ubadhirifu wa mali ya umma, kuna madawa ya kulevya. Yote haya yanasababishwa na ukosefu wa maadili ambayo chanzo chake ni malezi hayakuwa mema. Kwa hivyo wazazi wenzangu, tuhimizane kuhakikisha kwamba tunatumia muda mwingi kuwalea vijana wetu katika maadili ya dini yetu. Leo watu tumeshughulika sana na dunia. Baba anatoka kwenda kazini, anarudi usiku, hajui watoto huku mambo yanakwendaje. Na niweze kwa mara nyingine tena kuushukuru uongozi wa msikiti kwa kunipa heshima hii ya kusimama kutoa salamu kwa waumini, na ninashukuru kwamba yale maombi yenu ya ujenzi wa utengenezaji wa barabara yametimia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutimiza na ahadi nyingine zote tulizozitoa katika maeneo mbalimbali.
Mzazi kuwa makini sana kwa mtoto wako, msomeshe sana dini, ukwepe misukosuko.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.